Kwenye hoteli kadhaa, nenda kwenye hoteli kadha wa kadha, wako restaurant pale, wako restaurant na bameni na kibinti kimekongoroka. Mimi sina kaka kwenye hoteli zao hizo.
Eh.
Unaangalia unasema, we huyu mke wake mwe wamejaa kwenye baa, wako na vitambi vyao na mabameni. Tulio hapa wote ni malaya, ndio wote ni malaya, hatuna akili wote punguani. Kama ndo wapwani wa Zanzibar kina mama na wenyewe wameenda kwenye taarabu. Mume wake wa mmoja, mume wake wa mmoja, lazima tuchangie, lazima tuchangie. Unanuna nuna nini? Haukumbiwa wewe, haukuwekewa wewe. Ukichukia sana, chukua chupa usage wewe. Unaangalia huyo ni waziri, ni mwanamke, huyo ni rais, yuko unanuna nuna nini? Mme ni wa kuchangia, haukumbiwa mwenyewe, tuliumbiwa wote. Ukichelewa chelewa tunaondoka naye. Yaani wanamaliza kufanya uchafu huo, wanakodisha machawa waje kuomba, machawa waje kuomba. Mungu, Mungu bariki nchi yetu. Hawezi kubariki nchi wakati waziri anasikiza kinyimbo cha ambacho kinanyanyasa mwanamke mwenzake, anakisherekea na kukifurahia, kinanyanyasa mwanaume anakisherekea na kukifurahia. Mungu hawezi kuibariki nchi. Mungu ataipiga nchi. Mungu asikii maombi ya kila namna. Anamwambia Samueli, usimulilie Sauli kwa sababu mimi nimemkataa. Haleluya. Najua nchi imetawaliwa na chawa, imehubiriwa na machawa, na mlijua wanadamu wote ni chawa, lakini wakati umefika, Mungu anataka kurudisha nchi ya Tanzania, anataka kuirudisha kwenye ubinadamu wa kweli, na ikawe mfano wa wanadamu, wasiweko chawa ndani ya nchi ya Tanzania. Haleluya. Yaani ubaya kiwe ni kitu cha kuogopwa, kiwe ni kitu cha aibu. Sasa hivi ubaya ni fasheni, yani fasheni. Sasa hivi kumbi zinajaa, baa zinajaa,
Sana.
ndio wanachoita wanalamba asali. Baa zinajaa kwa sababu pesa zisizo na uhalali hazifanyi vitu halali, kwa sababu mali na rasilimali za nchi ya Tanzania si za wabunge, si za mawaziri, si za wakurugenzi, ni mali ambazo Mungu alituweka ili zigawanywe kwa watu wote sawa, wote.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
After all, ukifanya mema hata tukupe miela mingi kiasi gani, haina kazi.
Ndiyo.
Utamu wa maisha ni wema unaofanya na matumaini walio nayo watu kwako, wanavyoona yani.
Amen. Amen.
Na wale wanajaribu kufuta picha ya Magufuli. Mimi nasema njia ya kufuta wema wa mtu ni kufanya wema mara mbili yake.
Amen. Ndiyo.
Lakini si unaogopa kutaja jina. Unapambana hata kama mlimtuhumu ni mbaya, dikteta alikuwa mbaya, lakini hakuna jema mnaliona.
Eti
Si semeni mema yake yale matatu.
yasemwe.
Shangaa Mbowe siku moja wakati anahutubia akasema kwa kweli Magufuli alikuwa anaamini kwenye uchapakazi na alikuwa mchapakazi vizuri kabisa. Alipokufa tu Magufuli, Mbowe alitoa speech ya aina hii. Amefika huku mbele kila kitu zero, kwa sababu wametumwa na wahusika. Kila kitu Magufuli alikuwa zero. Mtoboi. Yaani amini salama, kwa sababu Zito juzi hapa anaanza kusema nyuma kule watu walikuwa hawafanyi kazi. Alipoingia Magufuli watu walianza kufanya kazi. Alipoondoka watu wameacha kufanya kazi. Nikasema kwa kweli haki utaiopoka popote, hata kama uliapa, kwa sababu wewe mwanadamu yoyote asili yako ilitoka kwa Mungu, asili yako ni haki. Hata kama ungekumezesha moto, haki utaiopoka tu,
Kweli kweli, sawa, sio dhani.
sababu ndio asili yako. Ninaonya mimi mjumbe wa Mungu. Utamu wa maisha sio waziri.
Ndiyo.
Tuko watu ambao sio mawaziri, lakini waziri unaponisikiliza, unanisikiliza kwa raha. Unaona kuna mtu anaongea binadamu, unaongea unaona kuna mtu, kwa sababu sio kwamba nina pesa nyingi, ni mtu ambaye sina hila na ubinadamu wa mwingine.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Napigana mimi kufanikiwa kwa njia halali, na mshika mkono mwingine afanikiwe. Yaani hata nisipokuwa na hela, dua ya mtu yule, pongezi za mtu yule, anaposema mchungaji ni zaidi ya mchungaji, kaniwezesha, kanipa simu hii, kanipa mtaji huu, kanisaidia kununua uwanja pale, kanisaidia kujenga pale, kanisaidia kazi ile, kanisaidia jambo lile.
Amen. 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 Ndiyo.
Unakuta huyu anakutamka vile, huyu anakutamka kule, huyu anakutamka kule, huyu anakutamka kule, huyu anakutamka kule. Mwisho wa siku hauli, unakula dua za watu, unakula maombi ya watu.
Amen, amen, amen.
Na ndio maana mkashangaa pamoja na magumu tunayoendelea nayo, lakini bado tunapendeza, tunaonekana vizuri kuliko nayeitwa mheshimiwa.
Kweli.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso na vifo vya wacha Mungu hawakukosa kivile, hawakukosa chochote. Ilikuwa ni wivu tu na hofu, wanaweza wakaja kuchukua madaraka tulio nayo. Wivu ambayo ya kijinga. Nilionya, ninaonya, nitaonya. Mcha Mungu sio lazima achukue waziri wako, hata kama naongea wewe waziri na urais. Mcha Mungu wewe msikilize tu katika jambo analosema baya usifanye, analosema jema usifanye. Kuupo yapo mazingira mengi akina Elia, akina Nathan walikuwa manabii, akina Daudi walipofanya vizuri, hata nabii hakuwa na kazi, anachoona tu ni kwenda kumpongeza, ni kwenda kumpongeza. Mfalme, umefanya vizuri hapa. Bwana anasema ufalme wako utadumu milele, hata mtoto wako akikosa kwa vipi sitamtupa milele. Yaani mfalme alipofanya vizuri, kazi ya nabii ilikuwa kwenda kutia muhuri juu ya yale anayofanya vizuri. Utamuogopa nabii kwa kuwa ni mwovu kama Ahabu, ndipo akikutokea tu unasema limetokea hili ni adui langu. Lakini ukifanya vizuri nabii ana shida.
Ndiyo.
Isipokuwa sio nabii hao mnaowaita Ikulu kirahisi. Leo anasema John Magufuli unafanya vizuri kila kitu. Kesho kutu umempa posho lingine anasema John alikuwa akisema wote tunanyamaza, akina Anthony Lusekelo au wa masera wa mjini tu hao.
Lisibadilike neno.
Na nyinyi mnajua akina Kakobe masera wa mjini tu hao.
Ah, ndiyo.
Masera wa mjini tu hao, masera walikuwa kina Kakobe zamani, akisema nyeusi ni nyeusi. Sasa hivi anasema corona tumuombe Mungu. Anakuja rais anasema corona tuchanjwe. Masera wa mjini tu hao.
Ni kweli.
Mhubiri ageuki.
Ndiyo.
Ageuki kwa sababu anachukua image ya Mungu. Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliposema baya jana, anasema baya jana. Anasema baya leo, atasema baya kesho. Masera wa mjini tu ndio maana ameweka vigezo. Mtu asipotoa fungu la 10 hana uhalali wa kuwepo kanisani. Wasera wa Hatuanzishi makanisa ili tujinufaishe sisi, tunaanzisha makanisa ili sisi tuwe sababu ya kufilisika, tuwawezeshe watu wengine watu.